Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nimeonelea leo hii niutumie huu muda wa magharibi kujibu maswali kuhusu kadhia ya USHIA, kujibu shubha ambazo zimeenezwa na Mashia katika darasa yetu hii, kuzungumza baadhi ya mambo muhimu kwa ajili ya kuweka sawa. Alafu inshallah katika wiki itakayokuja tutaendelea na darasa yetu kama kawaida. Nikiingia katika mazungumzo yangu ya leo katika muda huu, kabla hatujajibu maswali, kuna baadhi ya mambo kama manne hivi tayasema. Sababu kubwa ya kuyasema haya mambo manne ni kutokana na hali jinsi ilivyo na darasa yetu namna inavyoendelea. Kwa hiyo nimeona kwamba kabla sijajibu maswali kuna baadhi ya mambo kuna haja ya kuyaweka sawa hayo mambo hayo. Kisha baada ya hapo tutajibu maswali yale ambayo watakuwa na yanatakiwa kujibiwa, mwingine tutayasoma tu kwamba swali hili liliulizwa, swali hili liliulizwa, swali hili liliulizwa, lakini hatutolijibu. Tutalijibu wakati wake ukifika, ili wale ambao waliouliza maswali yao wao wanaamini ya kwamba maswali yao sisi tuko nayo wala hatujayatupa. Na kama kuna mtu atakuwa akauliza swali halafu katika mtiririko wa haya maswali tutapokuwa tukiyasoma swali lake hatolisikia, basi anayo fursa kukumbusha kwamba swali langu mimi halijasomwa wala sijalisikia. Kwa tutasoma maswali, kuna baadhi yake tutayajibu na kuna mengine tutayasubirisha. Lakini nikianza kuzungumza baadhi ya mambo ambayo naona kwamba kuna haja kuweka sawa, jambo la kwanza kabisa ni kuhusiana na hii darasa yetu. Katika hii darasa yetu napenda kuzungumza tena kwa mara nyingine, kwa nini sisi tumeamua kuzungumza USHIA kwa kuangalia vitabu vyao. Kwa nini? Hili niliwahi kulizungumza huko nyuma, lakini kuna haja kulikariri mara kwa mara, kwa sababu hivi sasa kwa watu ambao wanaofuatilia darasa, hasa kwa wale ambao hawako hapa wanafuatilia darasa kwa njia ya mtandao, kuna baadhi ya mwelekeo wa darasa hizi kana kwamba vile sisi tunazungumza kwa ajili ya kutafuta mabishano na mjadala. Kuna sura ipo kana kwamba darasa yetu hii sisi tunatafuta mabishano na tunatafuta mijadala. Kwa hiyo kuna sura ya watu kuomba mijadala Kwamba tujadiliane. Wanataka mjadala, watu wengi wanataka mjadala baada ya darasa hii kuwa inaendelea. Sasa napenda mimi nikariri kwamba kwa nini sisi tunatoa darasa hii. Sisi tumeamua kuanzisha darasa hii ya kuzungumza ushia uliomo kwenye vitabu vyao kwa sababu mashia wanapoulingania ushia katika jamii za Waislamu huwa wanatumia vitabu vya Ahlus Sunna, hawatumii vitabu vyao wao. Kipindi wanatumia vitabu vya Ahlus Sunna wanatengeneza mazingira kana kwamba ule ushia wao ule umo kwenye vitabu vya Ahlus Sunna. Sasa yule msunni anapokuwa anasikiliza, anaona kumbe hata kwenye vitabu vyetu bana kuna maandiko yanaunga mkono ushia, basi ushia hawa ni wenzetu. Tofauti iliyoko baina yetu sisi na wao ni tofauti ya kawaida. Hii ndiyo dhana ambayo inayojengeka na watu wakawa wanaathirika kidogo kidogo, na jambo si la leo wala si la jana, jambo lina muda mrefu. Kwa sisi tukaona kwanza si sawa sawa kutengeneza dhana kwamba katika vitabu vya Ahlus Sunna kuna maandiko yanaunga mkono ushia. Hii jambo si jambo la sawa sawa, tunalipinga sisi jambo hilo. Lakini nukta ya pili ni kuwasaidia sasa hawa mashia. Ninyi si mnataka mtangaze ushia na watu waingie katika ushia? Tumieni vitabu vyenu. Tumieni vitabu vyenu. Sasa kwa nini wao wanapotangaza ushia mbele ya jamii za Waislamu hawatumii vitabu vyao? Kwa sababu wanaamini kwa asilimia kubwa kabisa kwamba lau kama wataamua kutumia vitabu vyao Waislamu hawawezi kuwakubali, kwa sababu ndani ya vitabu vyao ndio kuna ule ushia halisi ulioandikwa na wanawachuoni wao na unaozungumzwa kwa mujibu wa riwaya za mashekhe wao. Kwa hiyo wenyewe wanaamini kabisa kwamba wakisema wauzungumze ushia uliomo ndani ya vitabu, ule ushia wenyewe uliomo ndani ya vitabu, ili Waislamu waingie katika huu ushia, basi hakuna Muislamu yote anaweza akawa shia, yoyote hawezi kuwa shia. Na hata na akitokea Muislamu amekubali kuwa shia kwa kusikiliza maandiko yaliyomo kwenye vitabu vya kishia akakubali kuwa shia, huyo ni sawasawa na mtu ambaye amekubali kuwa kafiri na akaachana na Uislamu. Mmenielewa? Lakini nyinyi mnanielewa kwa nini sisi tumeamua kuzungumza ushia uliomo ndani ya vitabu? Kwa sababu ya kwanza, mashia wanaposimama katika jamii za Waislamu huwa wanatengeneza mazingira kwamba katika vitabu vya Ahlus Sunna yako maandiko yanayounga mkono ushia. Kwa hiyo wanatengeneza picha kwamba wao na Ahlus Sunna ni kitu kimoja. Kwa mtu akiamua kuwa Shia ni sawa, na akaamua kuwa Ahlus Sunna ni nini? Sawa. Hili jambo si jambo la sawa sawa, si kweli. Huu ni upotoshaji. Lakini sababu ya pili Wanaamini mashia kwamba lau kama watauzungumza ushia uliomo ndani ya vitabu vyao, hakuna ahlu sunna yoyote anaweza kubali kuwa shia, kutokana na namna ushia ulivyo ndani ya vitabu. Mtu yoyote akizungumziwa ushia uliomo ndani ya vitabu akikubali kuwa shia ni sawasawa na mtu ambaye amekubali kuwa kafiri. Hakuna tofauti yoyote baina ya sehemu hizi mbili. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba tuwasaidie wao mashia kwa upande fulani, lakini pili kuwazindua hawa Waislamu wenzetu. Kama mlikuwa mnadhania ya kwamba ushia na usunni ni kitu kinachofanana au ni madhhabu yenye kuingiliana, basi sio kweli. Ushia na usunni ni vitu viwili tofauti. Sasa mtajua vipi? Ndio kwa darasa kama hivi tunafundishwa kidogo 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 kidogo, mpaka baadaye unakuja kubainikiwa ya kwamba ushia na usunni ni vitu viwili tofauti. Baada ya hapo sasa, atakayeamua kuingia katika ushia ni yeye mwenyewe, sasa hatuwezi kumzuia. Wala tukizungumza hivi hatumaanishi ya kwamba watu wataacha kuingia katika ushia. Watu wataingia katika ushia kama kawaida, kama vile katika mambo ya zinaa, ulevi, kamari. Watu wanazungumza ya kwamba ni vitu vya haramu, lakini watu wanaendelea kufanya. Sisi tunafanya hivi kubainisha haki na ili mtu akose sababu siku ya kiyama kwamba sikuambiwa, lakini ulisikia wewe jambo hili likizungumzwa. Hilo limeeleweka, hilo ni jambo la kwanza, limeeleweka. Sawa. Haya, jambo la pili ni kuhusu mjadala. Kumekuwa na maombi ya mara kwa mara, watu wakiomba mjadala, wanataka mjadala kuhusiana na hizi maudhui ambazo sisi tunazoendelea nazo. Sasa nimeona pia ni kabla hatujaanza kujibu maswali tulizungumzie swala la mjadala. Sisi tulipoanza darasa zetu tu mwanzo kabisa tulitoa maelekezo kwamba darasa yetu kwanza si ya leo wala sio ya kesho. Darasa yetu ni ya muda mrefu, tutazungumza kwa muda mrefu. Kwa mtu asiwe na haraka, mtu asiwe na haraka. Na tumetoa nafasi ya mtu kukosoa kama kuna kipengele chochote tumezungumza uongo, tumedanganya. Ruhusa kwa mtu yoyote, ruhusa kwa mtu yoyote akosoe. Na kwenye kukosoa si lazima mtu aje hapa, huko huko aliko anaweza akakosoa, na kama ana uwezo aje hapa akosoe, aseme tu bana, ibara fulani umesema kwenye kitabu fulani si sawa sawa, ni uongo, au hilo jambo umelizungumza kwa mashia si jambo la kweli, ni uongo. Yeye akosoe, yeye akosoe. Na tukasema kwamba akitaka kuja kukosoa hapa msikitini aje pia akosoe, mlango uko wazi, kwa sababu hii ni masala ya kiilmu. Naweza kasi tunazungumza hivi tukijiaminisha kwamba tupo katika usawa, lakini kumbe ikawa sio sawa sawa, njoo uzungumze. Na tukasema ya kwamba kama mtu atakuwa yuko mbali, yupo Kigoma, yupo Mwanza, yuko Dar es Salaam, yuko nje ya Tanga, yeye aseme tutamtumia sisi nauli, tutamtumia nauli, atakuja hapa, lakini sharti awe ana akili, yani asiwe hana akili, awe ana akili.
Nikisema kwamba awe ana akili simaanishi kwamba mashia hawana akili, hapana. Isipokuwa kuna mashia wanaojielewa na kuna wale mashia golo, watu ambao hawajitambui, maalumati yao ni madogo, uwezo wao bado ni mdogo, lakini huwa wana tabia kutengeneza mazingira kwamba ni watu wamesoma sana, wamefanya utafiti kwa muda mrefu sana, wanaweza kunakishi masala. Mimi nishakutana nao sana, ndio maana ninazungumza hivi. Yaani mtu unakutana naye ukiwa unazungumza naye hivi akakutengenezea mazingira kama ni mtu ambaye kafanya utafiti kama miaka 20 hivi, alafu ndo akatoka na natija ya kwamba ushia ni sawa sawa na usuni ni ubatili. Ndio mazingira yanayotengeneza katika mazungumzo yake. Lakini ukianza kumjadili kidogo kidogo, ukaanza kumchunguza hapa na hapa, unagundua kumbe amesoma vitabu vya Kiswahili tu, kusoma vitabu vya Mayunga, vya Abdullahi Nasiri, vitabu vya Tijani, kasoma vitabu vya tarjama za Kiswahili, basi kapata ujasiri wa kuongea. Hawa sisi hatuwezi kuzungumza nao. Ndio tunasema kwamba ikiwa mtu anajiamini kabisa kwamba yeye ni mtu mwenye akili timamu Shia, basi aseme, sisi tutamuita, atakuja hapa, atazungumza makosa ambayo tuko nayo. Ama tu mtu kurupuka akasema tunataka mjadala, tunataka mjadala, sisi hatuwezi kukubali jambo kama hilo. Sawa? Hatuwezi kukubali jambo kama hilo, kwa sababu sisi tupo katika ratiba yetu, yani sisi tupo katika mpangilio maalum. Lakini vile vile jambo lingine lazima tujue, kwani tunajadili nini? Tunajadili nini? Huenda hicho ambacho unachotaka wewe sisi tukijadili bado hatujakisomesha. Waislamu wetu, waumini wetu hawakijui bado. Sasa tutajadiliana nao vipi sasa? Ama kama ni kujadili yale maudhui ambayo yameshapita, sawa, kabla hatujajadili tutakuuliza wewe, kuna mahala tumekosea? Sema basi hapa tumekosea, au kuna mahala tumepatia lakini tumefanya talbis kwa watu. Kwa hiyo mlango wa mjadala upo wazi, lakini hatuwezi kuufungua kirahisi rahisi. Sasa kama kuna mtu anaweza kaisha kwamba tunaogopa, si ndio? Haina shida. Ni sehemu katika maisha tu hayo, kumdhania huyu muoga na kumdhania huyu jasiri. Kumbe yule muoga ndo akawa jasiri na yule jasiri ndo akawa ni muoga pia. Lakini vile vile kuna taratibu za kimjadala. Sisi tukifanya mjadala na mtu yoyote huwa hatuafikiani kabisa na hizi taratibu za kimjadala ambazo zinafanyika katika miji yetu. Watu wanakusanyika, ima ni sehemu za wazi, alafu yule anapewa dakika 20, sawa, anazungumza, na yule anapewa dakika 20 anazungumza, yule anapewa dakika 10 kuuliza maswali, na huyu anapewa dakika 10 anajibu maswali, na huyu pia anapewa nafasi ya kuuliza maswali, na anajibu maswali, alafu jambo limekwisha. Kadanganya, kazungumza uongo, amepotosha, jambo limekwisha. Na wale wenye viti kazi yao wao ni kusimamia muda tu, sawa, hawana uwezo kusimamia kwamba hapa swali limejibiwa au halikujibiwa. Sasa tufanye mjadala wa sampuli hiyo. Sisi tutafanya mijadala iliyo kama vile kwenye Qur'an na katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu Mtume afanya mijadala na washirikina, manabii wa Allah wamejadiliana na washirikina, lakini ilikuwa unatoa hoja, unaleta hoja, unatoa hoja, unaleta hoja, hivyo hivyo mpaka jambo linang'aa. Na jambo kung'aa si lazima mtu aseme nimeshindwa. Yaani inakwenda inafikia hatua sasa huyu bwana hapa hana tena la kusema. Hiyo ndio mijadala ya kielimu. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Al-Haida, sawa, kimeelezea mjadala wa watu hao wawili, Abdul Aziz al-Kinani na Bishr al-Marisi. Sawa, kuhusiana na swala la khalqul Qur'an. Kitabu kizuri sana. Yaani ukisoma kile kitabu ulikuwa ni mjadala wa kuhusiana Qur'an ni makhluq au sio makhluq. Mjadala ulisimamiwa na amiri, yani khalifa wa Kiislamu kwenye zama zile. Yeye amekaa, wewe unazungumza, nasikiliza, na wewe unasemaje juu ya hili alilozungumza? Nasikiliza. Risala ndogo tu ipo na imechapishwa matbua. Kwa hiyo ndio mijadala ya kielimu. Na ndiyo mijadala ambayo yule mzungumzaji na wasikilizaji anaweza kupata faida kwa mwenzake. Lakini ile masala kwamba wewe ongea dakika 20, akimaliza na wewe ongea dakika 20, kisha baada ya hapo ulize maswali na wewe ulize maswali, jibu, kadhia imekwisha, tuingie mada nyingine. Hayo mambo sasa tufanye. Kwa hiyo kwa utaratibu kama huo sisi tunaweza tukajadiliana jambo moja hapa hata siku mbili. Wewe unaleta hoja, mwingine analeta hoja. Kidogo kidogo. Lengo ni kubainisha haki na watu wapate kujua ni kipi kiini cha mzozo. Na yule mwenyekiti anatakiwa awe ni mtu mwenye fiqhi na utambuzi wa mambo ya kimjadala, kujua kwamba huyu kauliza swali lakini hakujibu, kapindisha jibu huyu. Mfano, sisi tunajadiliana kabla mjadala haujaanza, ni lazima tuwekeni masharti. Lazima masharti yawepo. Mjadala wetu unakwenda vipi? Sasa nataka nitoe mfano mmoja hapa ili muone ya kwamba si kila mtu akitaka mjadala mtakubali nini mjadala. Sisi ahlu sunna tuna misingi yetu. Sawa? Tuna nini? Tuna misingi yetu. Mashia na wao wana misingi yao na wana kanuni zao. Kanuni zetu sisi haziafikiani na wao, na kanuni zao haziafikiani na kanuni zetu. Mfano, sisi tunapoweka hujja na dalili, sawa, tunatumia Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia as-sahaba. Kwa unapoleta dalili wewe, tutaangalia, unapoleta jambo lako tutaangalia Qur'an inasemaje. Tukishaangalia Qur'an tutaangalia kwani mtume hii aya ameifasiri vipi. Kisha baada ya hapo tutaangalia masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam walielewa vipi, na maimamu baada ya masahaba walielewaje. Halafu ndipo tunafuata ufahamu wako wewe sasa. Ikiwa ufahamu wako wewe utakuwa umekwenda kinyume na ufahamu wa salaf, sisi tutukufuata wewe, tutafuata ufahamu wa nani? Wa salaf. Huu ni msingi sisi tumeubebelea hivi kwenye mjadala wa mambo. Wao hawa masalafu ni makafiri kwao. Sisi tumeshaelewana. Hawa salafu hawa ambao sisi tunategemea ufahamu wao kwenye kutafsiri nusus za kisheria, mbele ya mashia hawa ni makafiri, si waislamu. Sasa tutajadiliana kwa msingi upi? Mfano, tunajadili kadhia ya masahaba, sawa? Sisi tunasema as-sahabatu kulluhum udulun ashabul janna, ndio msimamo wetu na ndio msingi wetu. Masahaba wote ni waadilifu na ni watu wa peponi, hakuna sahaba hata mmoja atakayeingia motoni. Ndio itikadi yetu, ndio msingi wetu. Wewe msingi wako, masahaba wapo katika makundi, kuna waumini, kuna wanafiki na kuna makafiri, na kuna waliortadi katika masahaba. Sasa tunapojadili kadhia ya masahaba tutatumia msingi upi? Tutatumia misingi yenu nyinyi, sawa, au tutatumia misingi yetu sisi? Umeelewa hapo jamani? Ha? Yaani ni sawa sawa. Nitolee mfano mzuri kabisa.
Wa kisiasa, ndio unaweza mkaelewa kwa wepesi. Kuna mtu wa Chadema alafu kuna mtu wa CCM, si ndio? Tunajadili kuhusu uwekezaji ndani ya nchi. Je, uwekezaji ndani ya nchi watangulizwe wazawa au watangulizwe wageni au watangulizwe wenye uwezo? Ndio mjadala wetu uko hapo, si ndio? Sasa anakuja mtu wa CCM, yeye tayari ana katiba yake ambayo imeshaelezea kadhia ya uwekezaji. Mshaelewa kwamba wao katika uwekezaji wanaangalia mwenye maslahi na wao basi, awe ni mgeni sawa, awe ni mwenyeji, awe mtu yote, wanaangalia wenyewe maslahi. Ndio katiba yao inavyosema. Hawa Chadema wenyewe wanaona ya kwamba uwekezaji wataangalia wazawa. Sisi katika uwekezaji tutaangalia wazawa. Tayari tunajadili kitu kimoja, lakini misingi ya kujadili imeshatofautiana. Sasa tunapoingia katika mjadala tunatumia msingi wa nani? Lazima tukubaliane. Tunajadiliana kuhusu swala la uwekezaji, lakini tutatumia misingi hii hapa au tutatumia misingi hii huko. Nimetolea huu mfano kuonyesha ya kwamba si kila mtu akisema tunataka mjadala tutakubali hapo hapo. Hapa lazima tukae, ndio tuzungumze, tuafikiane,